Karibu sana katika dukuzi ya vichwa mbalimbali vya magazeti vilivyoandikwa na kuchomoza asubuhi hii ya leo ya Agasti 22, 2024 kutokea nchini Tanzania. Na moja kwa moja na kamata gazeti Mwananchi mkononi mwangu kupitia na kutazama kile kilichoandikwa hapa. Gazeti hili limeandika Simiyu kwalipuka, wananchi wafunga barabara kwa saa 5 kupaza sauti wimbi la watoto kupotea, magari yashambuliwa, polisi warusha mabomu ya machozi, zaidi ya watu 100 watiwa mbaroni, wengine kadhaa wajeruhiwa. Habari kamili unaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi asubuhi hii ya leo. Ushahidi kesi ya watuhumiwa na afande Warindima wataka ilani za vyama zitokane na dira ya taifa. Habari kamili unaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi asubuhi hii ya leo. Ujasiri na ujuzi wa kuhamisha nyuki vyampa ajira serikalini. Namna gani ambavyo vimempatia ajira serikalini? Kamata gazeti Mwananchi asubuhi hii ya leo, nenda katika ukurasa wa 3. Habari hiyo imeandikwa hapo kwa undani zaidi. Na kamata gazeti lingine mkononi wangu, gazeti Majira asubuhi hii ya leo, kupitia na kutazama kile kilichoandikwa hapa. Gazeti hili limeandika sakata la binti wa Yombo, wanaharakati wacharuka, wataka afande aliyetajwa kuwatumia naye abutuliwe mahakamani, ni pamoja na mume wake watuhumu kuwa na mahusiano na binti chini ya miaka 18. Habari kamili unaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira asubuhi hii ya leo. Wakili mkuu wa serikali akabidhiwa ofisi. WHO Mpox sio aina mpya ya uviko. Rais Samia amaliza kero ya maji, wanawake wamshukuru. Namna gani ambavyo wanawake wamemshukuru Rais Samia? Kama gazeti Majira, nenda katika ukurasa wa 3. Habari hiyo pia imeandikwa hapo kwa undani zaidi. Majaliwa aagiza madereva nchini kupewa stahiki zao. Dr. Mpango aiagiza TARURA kukarabati barabara Ndutwa. Habari kamili unaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira asubuhi hii ya leo. Kikwete, Umoja wa Afrika na maendeleo ni zaidi ya uchaguzi. Kesi ya wanaodai kutumwa na afande yaingia siku 3. Habari kamili unaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira asubuhi hii ya leo. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu, gazeti Zanzibar Leo, kupitia na kutazama kile kilichoandikwa hapa. Gazeti hili limeandika Dr. Mwinyi aibomoe ngome ya ACT Wazalendo Pemba, awapokea wanachama 85 waliohamia CCM. Mwani ni zao la kimkakati. Haya ni maneno ya Dr. Mwinyi. Obama amfagilia Kamala mbio za uraisi Marekani. Kwa undani wa habari hii, kamata gazeti Zanzibar Leo, nenda katika ukurasa wa 9. Habari hiyo imeandikwa hapo kwa undani zaidi. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu, gazeti Mwanahabari, kupitia na kutazama kile kilichopewa nafasi kwenye ukurasa wa mbele. Gazeti hili limeandika Dr. Mpango akemea watoto wenye ulemavu kufichwa. Serikali yatangaza neema kwa wahandisi wanawake nchini. Waziri Bashungwa asema serikali imeweka mazingira wekezi ili kutoa fursa kwa wahandisi nchini. Habari kamili unaipata katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Mwanahabari asubuhi hii ya leo. Tanzania shinda medali 4 hisabati Afrika. Wizara ya Ardhi kurasimisha mitaa 13 Kondoa miji. Kamati viongozi wakuu Zanzibar yazuru NEMC kubadilishana uzoefu. Habari kamili uliipata katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili la Mwanahabari asubuhi hii ya leo. Na kamata gazeti lingine mkononi wangu, gazeti wa Machinga, kupitia na kutazama kile kilichoandikwa hapa katika ukurasa wa mbele. Gazeti hili limeandika serikali yatangaza neema kwa wahandisi wanawake, bilioni 840 zatolewa kwa ajili ya kujenga miundombinu ya barabara, madaraja ya waathirika na mvua za El Nino, kimbunga Hidaya. Habari kamili unaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Wamachinga asubuhi hii ya leo. Miradi hiyo kutekelezwa na mkandarasi na wahandisi wazawa wakiwemo wanawake. Wabunifu vipimo teknolojia mpya wahamasishwa kuchangamkia fursa. Habari kamili unaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Wamachinga asubuhi hii ya leo. TCRA kuwalipia gharama zote za elimu walioshinda medali mashindano ya hisabati Afrika. Kwa undani wa habari hii, kamata gazeti wa Machinga asubuhi hii ya leo, nenda katika ukurasa wa 5 uweze kupitia kile kilichoandikwa hapo. Na kamata gazeti lingine mkononi wangu, gazeti ya Mara asubuhi hii ya leo. Gazeti hili limeandika vijiji vitano vyapata mrabaha wa bilioni 2.2 mgodi wa Barrick North Mara. Habari kamili unaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Sauti ya Mara. Polisi Shinyanga wanasa madini, mirungi na pikipiki. Wananchi Musoma vijijini wachangamkia ufugaji wa samaki kwa kutumia vizimba ziwa Victoria. Kwa undani wa habari hii, kamata gazeti hili, nenda katika ukurasa wa 6. Habari hii imeandikwa hapo kwa undani zaidi. Na kamata gazeti la mwisho mkononi wangu, gazeti Mwanaspoti asubuhi hii ya leo, kupitia na kutazama kile kilichoandikwa hapa kwenye upande wa michezo. Gazeti hili limeandika Yanga du wajipigia shoti ya mabilioni, Dube sasa aleta uhai, Casemiro Ten Hag hakuna matata, simulizi ubabe wa Uruguay kwa Brazili. Habari kamili unaipata katika ukurasa wa 14 wa gazeti hili la Mwanaspoti asubuhi hii ya leo. Mukwala afichua siri watano gofu kuliamsha Uganda. Habari kamili unaipata katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili la Mwanaspoti asubuhi hii ya leo. Na kufikia hapo sina la ziada katika dukuzi ya vichwa mbalimbali vya magazeti vilivyoandikwa na kuchomoza asubuhi hii ya leo kutokea nchini Tanzania.